Na biashara, ambapo wafanyabiashara wa nyanya katika soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosekana kwa soko la bidhaa hiyo kunakowasababishia kushusha bei na kupata hasara. Wakizungumza na TBC, wafanyabiashara hao wamesema huu ni msimu wa nyanya za kutoka Iringa ambazo zimefurika sokoni hapo na wanalazimika kuuza kati ya shilingi 15,000 hadi 8,000 kwa tenga badala ya shilingi 50,000 ya hapo awali.
Pia imewezekana kupita kule. Kwa hiyo gari sasa hivi zinatoka siku mpaka gari 40 mpaka 50. Kwa unakuta kila soko sasa hivi likifika nyanya zitakuwa nyingi, na ndio zinasababisha kwamba bei inakuwa imepungua, sababu kule mazao yamekuwa yameiva kwa pamoja, kwa sababu wake kuna kipindi waga yanaiva kwa vipindi hapa hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ikichelewa kidogo, basi unakuta huku zinakuwa zinaadimika, lakini sasa hivi zimeiva zote kwa pamoja. Kwa hiyo na zikishaiva inakuwa hakuna budi, lazima ziletwe sokoni.
Nadhani ukwasi uliopo wa fedha kuwa hakuna, hii imechangia kwa hali hii, kwa sababu watu wengi wana uwezo wa kuziona nyanya machoni, lakini kwa kuzinunua hawawezi. Kwa hiyo boksi moja hapa limeshuka mpaka shilingi 10,000, 8,000 inauzwa badala ya 60,000 ambayo ilikuwa inauzwa kipindi cha wakati.
Wake meneja wa masoko manispaa ya Temeke Johnson Makalanga amesema bidhaa za kupikia futari kama mihogo, viazi vitamu na matunda yanapatikana kwa wingi sokoni hapo na kuuzwa kwa bei ya chini ambayo ni sawa na bure.
Matunda na mboga mboga zinapatikana vya kutosha. Nyanya zipo nyingi sana, tunayo mihogo, tuna viazi vitamu, ingawaje kuna upungufu kidogo kwenye eneo la magimbi, lakini ukisema futari iko vizuri na maboga yapo ya kutosha, ila tu magimbi ndio yana upungufu kidogo, kwa maana upatikanaji wake yanatoka mbali, kwa hiyo hayaji ya kutosha na bei yake ni kubwa, lakini vitu vingine vyote viko vya kutosha. Bila shaka wafungaji wataenjoy kupata bidhaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mtazamaji wa TBC1, tuachana na masuala ya futari sasa.